Miaka 3 jela kwa kuiba shilingi milioni 6.1. Peter Gathungu Gikonyo alipatikana na hatia ya kuiba katika kampuni ya Kags Investment Limited mwaka 2020, ambapo alikuwa wakala wa kampuni hiyo inayomilikiwa na rafiki yake wa miaka mingi. Hatma ya Peter Gathungu Gikonyo iliamuliwa na hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Nairobi, Dolphina Alego. Wakati wa kesi, upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi ukionyesha jinsi alivyopata shilingi milioni 6.1 kwa njia ya udanganyifu. Ushahidi ulibaini kuwa Gikonyo alibadilisha ripoti ya ukaguzi wa hesabu ili kujifaidi.
However, considering the above hearing, the court sentence as follows. Now, for count one that I've read, the one of stealing by agent contrary to section 268 as read with section 283C of the Penal Code, the court hearing finds the accused person to pay a fine of 2 million, in default 24 months in custody. And for the second count, wherein that stealing by agent contrary to section 2681 as read with section 283C of the Penal Code, the court hearing finds you a fine of 800,000 shillings, in default 12 months in custody. You have a right of appeal 14 days. I realize that the Act does not give a leeway for fine, but I'll extend that graciously to fine.
Thank you. Thank you.
Okay. And though that is, yes, but it doesn't give, the Act does not give a leeway for fines.
The date is
But I've gone ahead to do as much.
Mtazamaji, kumbuka taarifa hizi unazipokea kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Facebook ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X pia tupo ni @TV47News, unanipata @Kilemi_Andreen. Isikumbuka kuwa pia wanahabari wetu wanapiga kambi katika maeneo yote 47 kuhakikisha kwamba unapokea taarifa hizo kadri zinavyochipuka. Na kwa sasa tusanzuke hadi